Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV? Mimi ni Shehani Mzaina, nyuma ya kamera ni Shehan Junior. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Hii leo bana tunakupa updates kuhusiana na usajili katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikukumbushe msimu jana mwaka 2024 2025 Yanga Sports Club wamefanikiwa kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakifuatiwa na Simba Sports Club katika nafasi ya pili, bila kuwasahau Azam FC ambao wamemaliza katika nafasi ya tatu. Harakati za usajili zimekwisha kuanza katika maeneo mbalimbali. Sasa hii leo shirikisho la soka nchini Tanzania limetoa taarifa rasmi ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili, ambapo kupitia katika kurasa rasmi za mitandao ya kijamii ya TFF taarifa inasema kama ifuatavyo. Taarifa: dirisha la usajili msimu wa mwaka 2025 2026 kwa ligi kuu ya NBC, NBC Championship, First League, ligi kuu ya vijana NBC Under 20 na ligi kuu ya wanawake limefunguliwa Julai mosi mwaka 2025 na litafungwa Septemba 7 mwaka 2025 saa 5 na dakika 59 usiku. Hapa wametoa vigezo mbalimbali TFF wakisema mchezaji anaweza kuombewa usajili kwa njia tatu kupitia mfumo wa usajili wa FIFA Connect. Njia ya kwanza ni uhamisho kutoka club A kwenda club B, lakini njia ya pili ni uhamisho wa mkopo, njia ya tatu ni usajili wa mchezaji mpya kwenye mfumo. Klabu zinatakiwa kuambatanisha nyaraka sahihi zitakazokamilika zinazotakiwa katika usajili. Yeyote atakayekutana na changamoto kwenye mfumo wa usajili awasiliane na idara ya mawasiliano ya TFF. TFF inasisitiza hakutakuwa na muda wa ziada. Ni vyema klabu zikamilishe usajili na uhamisho kwa wakati. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF leo Julai 9 mwaka 2025. Wakati taarifa hii ya TFF ikitoka, tayari vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara vimeanza kupapatuana kwenye usajili. Na hivi karibuni taarifa mpya kabisa, Azam FC wao wamekamilisha usajili wa golikipa Aishi Salum Manula, golikipa ambaye mwanzo alikuwa akikipiga katika klabu ya Simba Sports Club kabla ya kutoka Azam FC, ambapo alianza mwanzo akitumikia kikosi cha Azam FC kutoka mpaka mwaka 2017 alipojiunga na Simba Sports Club. Na baadaye hii leo mwaka 2025 usiku kwa mkia jana, Azam FC wamemtambulisha Aishi Salum Manula kwa mchezaji halali wa klabu hiyo ambaye atadumu katika viunga vya Chamazi Complex pale kwa miaka mitatu kuanzia mwaka huu 2025 mpaka mwaka 2028. Hii haijakamilisha vikumbo vya usajili, bado vinaendelea kunako vilabu mbalimbali nchini Tanzania. Zipo sajili za kimataifa zinazotajwa, lakini pia sajili za ndani, na moja kati ya usajili ambao unatajwa hapa nchini Tanzania ni vigogo Simba na Yanga kuwania saini ya moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakikipiga katika klabu ya Tabora United, Offen Chikola. Sasa taarifa zinasema Yanga Sports Club wako jirani zaidi kuinyaka saini ya mchezaji huyo akiwa mchezaji huru mara baada ya kumaliza mkataba wake na waajiri wake wa zamani Tabora United, ambao hawa ni moja kati ya vilabu ambavyo vilifanya vizuri katika msimu uliopita. Wakati Yanga wao wakitaka kumsajili, Simba Sports Club wanatajwa kunyemelea saini ya mchezaji huyo. Hizi ni moja kati ya taarifa ambazo zinatajwa, lakini mimi ni Shehani Mzaina, nyuma ya kamera ni Shehan Junior.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.